Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, ni wakati mwingine murwa kabisa ambapo tunakuletea kipindi Ukumbi wa Siasa, ambapo tunaangazia masuala mbalimbali ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Mtazamaji, kumbuka kwamba ni siku chache tu ambazo zimepita tangu kuapishwa kwa Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Hisia mseto vilevile zimeanza kuibuka kutokana na uhalisia wa mambo humu nchini. Bei ya mafuta imepanda na hivi sasa kila Mkenya hana hisia zake, na vilevile tutaangazia mrengo wa Azimio hivi sasa vilevile wametoa hisia zao kuhusiana na uamuzi uliotolewa na mahakama ya upeo kuhusu kuthibitisha ule ushindi wa William Ruto kama rais wa taifa hili la Kenya. Karibu sana mtazamaji, muhimu zaidi sema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook TV47 Kenya, ingia Twitter @TV47 Kenya, akaunti ya kwangu @Joash Onsare, ili tuzidi kulisukuma gurudumu hili kuanzia hivi sasa hadi mwendo wa saa 3 tukufahamishe na vilevile tujadili masuala hayo ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Studioni siko peke yangu, niko na waheshimiwa na vilevile wachanganuzi. Kwanza kabisa niko naye Arnold Maliba. Karibu sana Arnold katika studio zetu.
Asante.
Arnold Maliba ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na vilevile masuala ya uongozi. Vilevile niko naye Titus Lotee, ni mbunge kutoka eneo bunge la Kacheliba. Karibu sana Mheshimiwa Titus.
Asante sana Joshua.
Ndio, asante sana. Vilevile niko naye Abraham Kirwa, mbunge kutoka eneo bunge la Mosop. Karibu sana.
Asante Josh.
Najua si mara ya kwanza kuwa hapa, tutazidi. Mtazamaji, ndo viongozi ambao tunazungumza nao tujadili masuala haya, na moja kwa moja nianze nawe Arnold Maliba. Tumemaliza ule mchakato wa uchaguzi, hivi sasa tumeingia katika uongozi wa William Ruto, labda hisia zako ni zipi?
Nadhani ni kweli kabisa tumeondoka kwenye mchakato wa uchaguzi, lakini kuna watu wale ambao hawataki kutoka kwa mchakato huo bado.
Ndio,
Nimeona alikuwa waziri mkuu wa zamani akijaribu kuturudisha nyuma kwa kufungua vidonda ambavyo vilikuwa vinaendelea kupona.
ndio, ndio.
Lakini huku kwingine mambo yanaenda tu haraka kiasi kwa sababu Rais William Ruto ameweza kutulia sasa. Unaweza kuanza kuona anapeana directions, nchi inaanza kupata mwelekeo na sasa tumeshika barabara. Natumai mwendo utakuwa mwema na kuna tu vitu vingi ambavyo tunatarajia kuangalia. Of course ameanza kidogo na msukosuko wa mafuta na kwa sababu hii difference imekuja wakati ule tu tunatoka kwa uchaguzi kidogo, so inatumika kurusha mambo hapa na pale.
Nasema tuwe na subira.
Yeah, lakini kwa uongozi hasa kabisa kama unajua statecraft, it's quite a little bit difficult, not as easy as people try to say.
Ndio,
So atachukua karibu mwaka mzima kwa sababu hata bajeti hii sio yake. Bunge halikuwa lake, bajeti haikuwa sio yake bado, lakini hawezi kubadilisha kwa sababu government ni bureaucracy.
ndio,
Kwa hivyo bado kabla kabisa tuweze kujudge ama kusema kuwa kuna mwelekeo upi kabisa kabisa, sharti tumpatie miezi kama 6 hivi.
ndio, tutulie.
Yeah.
Asante. Bwana Titus Lotee, najua hivi sasa mshaanza kazi kule bungeni, unaonaje uongozi wa William Ruto? Ni siku ya pili sasa.
Asante sana.
Ndio,
Nadhani leo ni siku ya tatu kwa sababu Ijumaa 4 kuanzia saa 6 na dakika kama 49 hivyo aliapishwa na ameanza kufanya kazi Jumatano na leo Alhamisi amefanya kazi.
umehesabu Jumanne. Ndio, aliapishwa. Ndio, ndio, ndio,
Kwa hivyo kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba uongozi umeanza, utawala wa mwaka 5 ya Mheshimiwa Rais William Ruto umeanza kirasmi, kwa sababu hapo awali baada ya kura kupigwa tarehe 15 mwezi wa 8, watu wa IEBC walisema kwamba yeye ameshinda kura, lakini wale ambao ni wa upinzani wa Azimio walienda kotini wakisema kwamba haikuwa halali, na najua kwamba ilipofika tarehe 31 mwezi wa 8 kotini ilisema kwamba kwa hakika William Ruto alishinda na kura kidogo sana, kura 200,000.
ndio, ndio,
Kwa hivyo mambo ambayo ningesema ni kwamba kati ya Rais William Ruto daktari na yule ambaye alikuwa waziri mkuu ambaye alikuwa pia anawania urais kwa kiti cha Azimio, kuna kura 200,000.
ndio, ndio,
Kwa hivyo ni kama kwamba Wanakenya wamegawanyika katikati kabisa, kwa sababu ukiangalia kura 200,000 inamaanisha kwamba tunashughulika na nchi ambao umegawika kabisa katikati.
ndio,
Ukiangalia katika bunge, wale ambao ni wa Azimio na wale ambao ni wa Kenya Kwanza pia wamegawika katikati kabisa.
Ndio.
Ile tu wameachana kwa kidogo sana.
Wameachana kwa kidogo. Ndio.
Kwa hivyo mambo ambayo tutayaona kwa miaka 5 ambayo ziko ni kwamba lazima nchi hii iende mbele, na ni vizuri kwamba serikali imeanza kazi siku ya pili sasa, na tumeona mambo ambayo yameanza kufanyika.
Ndio. Ndio.
Lakini mambo katika mawazo yetu sisi wote kama Wakenya ni kwamba nchi hii inahitaji rais ambaye atashughulika na wote, kama vile Rais William Ruto alisema kwamba wote ambao wako katika upinzani, wale hawakumpigia kura na wale walimpigia kura, wote atakuwa rais wao.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo yao tunaangalia sasa kulingana na vile ambavyo atatengeneza serikali yake. Tunataka kuona, tumeambiwa kwamba tayari yule ambaye alikuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta amepewa kazi tayari. Tulitangaziwa wakati wa kuapishwa kwa Daktari William Ruto. Kwa hivyo inamaanisha kwamba nchi hii ikianza kwa mwendo huo, tutakuwa tunaenda katika mwelekeo ambao ni nzuri.
Ndio, asante.
Lakini ikifika mahali ambapo nchi hii pengine itachanganyika kwamba kuna wale ambao ni wa opposition wasukume kando, ndio tunaweza kusema kwamba nchi hii pengine itafika mahali ambapo tutakuwa na tatizo.
Ndio. Kuna tatizo. Asante.
Lakini mpaka sasa imeanza vizuri. Naomba Wakenya tushikane mikono, tuende kwa pamoja.
Asante. Bwana Abraham, mbunge wa Mosop, tuangazie swala hili la mwanzo umeanza. Tumeona kwamba Rais William Ruto amesema kwamba maeneo ya magharibi, maeneo ya bonde la Ufa na kule maeneo ya kule bonde la Ufa kaskazini, eneo ambalo linakuza sana mambo ya kilimo, tumeona amesema kwamba mbolea itaweza kupunguzwa bei na mambo yaendelee. Sijui mtazamo wako ni upi Rais William Ruto anapoanza kazi?
Asante sana Joash kwa siku ya leo kwa kuja hapa. Kusema ukweli, William Samoei Ruto ambaye ni rais wa Kenya ameanza vizuri.
Ndio.
Ameanza vizuri kwa sababu ukiona vile kampeni ilienda, wengi wetu hatukujua itaenda namna gani, lakini kampeni imeisha.
Ndio.
Sasa ni kufanya kazi. Na ni furaha yangu ni kwamba rais juzi alipoapishwa alisema nitatenda zile zote ambazo nimepromise watu wa Kenya. Na kitu ya kwanza ni vile alifanya kuapisha majaji wa Supreme Court sita wenye rais mwenye alienda Uhuru Kenyatta alikuwa amekataa, lakini he confirmed them, alafu akakuja akahakikisha kwamba they are sworn in. Two, Rais William Samoei Ruto ni mtu wa kusema na kutenda. Vile ambapo alipromise watu mambo ya bottom up kwamba tutasaidia wale watu ambao hajiwezi, kuhakikisha kwamba mambo ya Hustler Fund itakuwako, alisema itakuwako na itasaidia mama wa bodaboda, watu wa bodaboda. Na kitu yenye ilifurahisha sana Joash ni shida ambazo tumekuwa nao ya fertilizer. Imekuwa karibu shilingi 7,000, lakini siku ya kwanza mtukufu rais alisema itakuja 3,500 na hiyo itasaidia watu wengi sana. Unajua Kenya huwa inategemea sana mambo ya kilimo, na wengi hawakuweza kupanda, hawakuweza kufanya vitu vingi kwa sababu bei ilikuwa juu ya fertilizer. Lakini siku ya kwanza rais amesema itakuja 3,500 na tutajaribu hata kurudisha chini kidogo. Na watu wengi wako na matumaini sana kwa uongozi wa William Samoei Ruto. Wengi wako na matumaini na government ya Kenya Kwanza kwa sababu promises zenye alipeana, na tunajua yeye ni mtu ambaye akisema atatenda. Na so far watu wengi wamefurahia, watu wengi wameamua kwamba Kenya itakuwa Kenya mpya. Na nataka niwaambie wale ambao walikuwa wanatarajia watakuwa kama Prime Minister His Excellency Raila Amolo Odinga. Leo wamesema watajaribu kwenda maandamano, watajafanya nini, lakini let's give a chance kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu uchumi imesoroteka, watu wengi uchumi wao imesoroteka, na William amesema atajaribu. So my prayer na maombi yangu ni kwamba hata wale ambao wako opposition watapatia a chance hii serikali waanze kazi vizuri, wafanye kazi. Maybe after one year tunaweza sema kweli wameshindwa na kazi ama wafanye kazi, lakini kwanza serikali hata haijaanza na tunaanza kujaribu kwenda maandamano, kujaribu kufanya nini. Uzuri ni kwamba tulifanya siasa ya amani sana, hatukuwa na shida, na hata wakati tulienda kotini tukarudi, kila mtu alikuwa na amani, hakuna chaos, hakuna chaos, hakuna vita.
So I want to hope and believe kwamba tutafanya kazi vizuri, Kenya itaendelea kuwa na amani na tunaendelea kufurahia serikali ya Kenya Kwanza ambao imeanza vizuri.
Asante Bwana Abraham. Labda nisikie kauli ya Titus Lotee. Hivi sasa tumeweza kuona kwamba ambaye ni Rais William Ruto, hivi sasa mambo ambayo anayafanya ni mambo ambayo angeyafanya wakati alikuwa naibu rais. Tunaelewa kwamba kulikuwa na ule mgawanyiko wa handshake na kila kitu, na tukaweza kuona kwamba wale majaji 6 wa mahakama ya rufaa walikataliwa. Yeye amekuja kwamba anataka wafanye kazi na ashashuhudia ule uapisho wao. Unadhani kwamba anajaribu kucommunicate kitu kwa viongozi ambao labda wameondoka kama rais mstaafu Uhuru Kenyatta?
Kwa hakika sidhani kama Rais Daktari William Ruto anajaribu kuongea ama kupeana sheria kwa rais ambaye ameondoka. Kuapishwa kwa majaji katika nchi hii ya Kenya kikatiba inafanywa na mtu mmoja, na huyo mtu mmoja ni yule ambaye tunamuita rais.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Daktari William Ruto alipokuwa naibu wa rais, haikuwa katika mikono yake kuweza kufanya mambo ambayo alifanya. Kwa hivyo pengine wakati huo angeshauri ndio, lakini tunajua kwamba mwaka wa 2018 kulikuwa na handshake, kwa sababu nchi hii ilikuwa imegawika vile tunaona sasa.
Lakini angeshauri. Ndio. Ndio.
Yule ambaye alikuwa rais Uhuru Kenyatta na yule ambaye alitaka kuwa rais ambaye pia alijiapisha Raila Odinga, ilibidi wakashikana mkono. Lakini mwelekeo wa kushikana mkono hapo awali ilikuwa ni kwamba wanafanya kwa sababu kuleta Wakenya pamoja, lakini ukachukua mkondo mwingine ukawa ni kushikana kuweza kufanya kazi kwa kisiasa ya nchi hii. Na kwa hivyo tukaona kwamba Raila Odinga aliingia sana sana kufanya kazi karibu karibu sana na Uhuru Kenyatta, na William Ruto akawa akupendelea vile na akajitenga na akatengwa pia na serikali. Kwa hivyo pengine hangeweza kupeana ushauri, lakini pia ushauri ni jambo ambayo haiwezi kufanywa kama yule ambao unamshauri hawezi atilia maanani ushauri huo na kutenda. Kwa hivyo siwezi kusema kwamba yeye alikuwa anajaribu kutuma neno, bali ilikuwa ni jambo ambalo pengine alionelea ni vizuri angefanya. Na kwa hivyo alipopewa nafasi na Wakenya, alipoapishwa, jambo ya kwanza ambayo alisema ni kwamba yeye ataweza kuwateua wale majaji, na alifanya. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba katika ule mtawala wa Uhuru Kenyatta ya pili 2017 2022, pengine William Ruto hakupewa nafasi ya kupeana ushauri, na kama alipewa ushauri ule haukutiliwa maanani na rais ambaye ameondoka, Uhuru Kenyatta.
Ndio. Asante. Bwana Arnold Maliba, naelewa kwamba katika shughuli nzima wewe kama mchanganuzi wa kisiasa, kila kitu nchini ni siasa. Unadhani kwamba hivi sasa tumeanza siasa za mwaka 2027?
Ningependa kuchangia kuanzia kwake nikisonga mbele.
Ndio.
Kwanza kabisa ni kuwa wazungu wanasema however tall your grandfather was, you must do your own growing.
Ndio. Ndio.
Na ni vyema ifahamike kuwa William Ruto anapofanya chochote, he is doing his own government. He is actually running his own race. Hii ni season yake na haina mtu mwingine. So yule ambaye anapata messages from what he's doing ni basi tuseme kwa kizungu, if the shoe fits, you fit, you actually put in your you fit, kwa sababu if you feel it fits inaingia na hivyo. Lakini huu wakati hafanyi revision ya mtu mwingine yoyote, anakimbia race yake kama William Ruto ambaye ni rais wa Kenya, na muda wake, muda huu ni miaka 5.
Ndio.
Kwa hivyo ujue si kuwa ako na obsession ya kuangalia nyuma. Lakini pia ni vizuri tuseme hivi, nchi hii imekuwa very political.
Ndio.
Tuko kwa campaigning mode throughout, na hiyo ndio sababu mimi nilianza kwa kusema kuwa mtu wa kiwango ama level yake the Right Honorable Raila Odinga akirudi hapa nchini na aseme kuwa hiyo ruling ilikuwa mbaya na akasema ni ya kishenzi, akasema kuwa shame on them, ni vizuri pia tuangalie nyuma kuwa mwaka wa 2013 Raila alienda kotini, koti ikamnyima maombi yake, akasema hiyo ni koti bandia.
Kihuni.
Bado alikuwa yeye ni champion wetu wa nini? Wa democracy. 2017 akaenda kwenye mahakama hiyo hiyo, ikampa ombi lake, akakataa kufuata. As in, alienda kuomba na baada ya kupewa akakataa. Muda huu ameenda tena, hakupata vile alivyotaka, na sasa anasema kuwa ni koti ya kishenzi. Ni nani yule ambaye tunastahili kusema shame on you? Ni mahakama kweli ama ni Raila?
Kabisa kabisa tuseme aibu kwake, kwa sababu unaenda ukinyimwa ni mbaya, ukipewa ni mbaya. Unataka namna gani?
Ndio.
Ni sawa na yule mtoto ambaye tulikuwa tunasoma kwa hadithi kama sisi ni wadogo kuwa kijana mdogo anamchokoza kijana mrefu, na akitaka kumpiga anamwambia unanipiga kwa sababu unanionea.
Ndio.
Akimwacha anamwambia unaniacha kwa sababu unaniogopa. Raila anataka namna gani? Unajua ni lazima pia kama nchi tuweke pahali ambapo tuangalie vizuri tunataka kuenda wapi. Kwa hivyo ninajua anajaribu kuanza siasa za mwaka wa 20 na 27, 2027 kwa sasa, na it's not healthy for our democracy. The country is really struggling and we are politicking every single day. We cannot be a country ile yenye tunakula siasa 24 hours. Of course kila kitu, sera zinazopitishwa au bunge linapokaa, yale maendeleo yanaendelea, hasa technically if you want to define that, that is politics. Lakini campaigning, where we are in a campaigning mode continuously, kidogo hiyo ina hurt economy na ina sabotage economy yetu kwenda mbele. So sio vyema kwa sasa, lakini sasa unajua wanasiasa ni wale wale tu, huwezi wanyima, utawachunga, na pia you know you cannot legislate against bad manners, it becomes difficult. Unajua kuweka nchi in continuous, unajua kama waheshimiwa hawa wawili wametoka tu ground juzi, alafu sasa wakishafika hapa hivi opponents wao wako kwa campaigns kuanzia leo.
Ndio.
Hawa watapata kufanya kazi lini? Kwa sababu unajua sasa inakuwa ni ile yenye wanasema kutetea ndugu yako Mwafrika, mkono mmoja unashika sword ya kujitetea na huu mwingine wa kumfanyia kazi.
Ndio.
Sasa hawa watakuwa hawawezi kufanya kazi, ila kama mtu ana campaigns pia unaingia kwa campaign, kwa sababu ni nani atakubali kukaa hapo kidogo. Azina si vizuri kuwa tuko continuously in a campaign mode. It's not helping anyone.
Ndio.
Inanyima wale watu ambao tunasema tunataka kuwakilisha. They are right, kwa sababu if you're going to work and at the same time you're campaigning, one of those things must suffer. At least hatuwezi pata the exact thing. So kuanza kampeni sasa kidogo ni, wacha niseme it's bad manners, it's political bad manners, lakini hatutawazuia, tayari tunaona wanaanza. Yeah.
Asante sana Bwana Arnold. Labda kabla ndio.
Nina jambo kidogo ya kuchangia mambo ambayo Arnold amesema.
Ndio.
Pengine singeweza kubaliana na Right Honorable Raila Odinga kwa matamshi ambayo alitoa.
Ndio.
Kwa matamshi ambayo alitoa. Lakini ukiangalia katika katiba ya Kenya, katiba ya 2010, the 2010 Constitution, inakubali watu kufanya kitu ambayo inaitwa picketing.
Ndio.
Na inakubali watu pia kwenda katika maandamano ikiwa kwamba wanaona kwamba yale ambayo yanatendeka si ya ukweli. Kwa hivyo, kwa nini katiba ilikubali kwamba mambo haya yakubalike? Ni kwa sababu yalijua kwamba tunaweza kufika mahali ambapo tumefika sasa, ambayo tumepata IEBC imesema kwamba Daktari William Ruto ameshinda, tumeenda kotini, kotini imesema kwamba ni hakika Daktari William Ruto alishinda, lakini bado tunajihisi kwamba hatujaweza kufika mahali ambapo hayo mashirika ya kiserikali yamefanya vizuri.
Lakini mbona iwe kila wakati?
Kwa hivyo siwezi kusema kwamba imekatazwa.
Ndio.
Na ukisoma katiba haijasema kwamba utakubaliwa mara tatu ama mara tano. Imesema wakati wowote ambao unasikia kwamba unahitaji, ni vizuri muandamane kwa namna ambavyo mnataka hili nchi hii iweze kupata pia maoni ya wananchi. Kwa hivyo mambo ambayo sitakubaliana nayo ni kwamba matamshi yalikuwa makali, magumu, mazito ambayo haingetakikana kutoka kwa mtu kama Retired Raila Odinga. Lakini kukubalika kwa Wakenya kufanya maandamano yanakubalika kwa sababu katiba ilikubali na Wakenya walipitisha katiba ile wakasema hii katiba tutaishughulikia. Kwa hivyo watu wakija, wakikubaliwa, wakiambiwa waende katika kuandamana na wanajisikia kwamba kuandamana pengine ndio wanaweza kusikika, wakubaliwe. Yeah.
Asante.
Kwa hivyo pia ningependa kusema kwamba pengine huo si kuanza siasa. Huo si kuanza siasa. Kuanza siasa najua kwamba itakuwa baadaye. Hii siasa ambayo tunashughulika nayo sasa ni siasa ambayo tumefungilia sasa.
Wacha nimpe Abraham nafasi. Abraham, tuzungumzie swala hili. Kinara wa Azimio amesema kwamba yeye atakuwa anaelekea hadi katika kuwaambia wale wafuasi wake kuwa waandamane kuhusiana na swala hilo. Sijui hisia zako ni zipi kwa sasa?
Asante sana Josh. Nimekuwa nikifuatilia siasa ya Raila Amolo Odinga kwa muda mrefu.
Ndio.
Na kusema kweli ni mzee ambao amesaidia nchi yetu kidemokrasia. Lakini imefika kiwango ambapo sasa tunataka kusema nafikiria mzee astaafu. Kwa sababu kusema ukweli, saa hizi tuko na amani nchi yetu. Kenya imeendelea kukomaa kisiasa. We have actually grown and we are maturing democracy democratically.
Kwa sababu ukiona tulipiga kura siku ya kwanza, tukajua siku ya pili, siku ya tatu kwamba tumepata rais. Mrengo wa Azimio hawakukubali, wakasema tunaenda kotini, tukaenda kotini, Supreme Court wakasema we are affirming the win of His Excellency Samoei Ruto. Lakini hata baada ya hizo zote bado wanasema tunataka kwenda East African Court of Appeal. Unajua sasa mara mingi unajiuliza kweli kabisa hao wanasiasa ya kwamba ya kwanza walikuwa wanahitaji Supreme Court kusema kama kweli hiyo win ya William Samoei Ruto ilikuwa ya ukweli ama sio ya ukweli, na akakuja akasema ya ukweli. Sasa Raila Amolo Odinga akaamua aende wapi? Akaenda break kidogo. Leo amerudi, ametamka akasema sasa tutaanza kupigana, tutaanza kufanya sijui nini, tutaanza kufanya vitu vingi. Lakini Wakenya wamekuwa machua. Ukiona vile nchi iko, huwezi ona watu wengi hawezi kuja kudemonstrate kwa street, kwa sababu wangekuwa wamekuja saizi. Hata akikuja endelee kuongea na kuambia watu kuja tuende maandamano, tuanze vita. Hakuna mtu hapa Kenya ni mjinga. Hakuna watu wengi wanasema tutakuja pigana, kwa sababu ukuje upigane uanze vita, mtoto wako akufe, watoto watoke shule, biashara isimame. Hiyo sio kitu ambao tunahitaji. Sasa nataka nimwambie His Excellency, not His Excellency, is retired Prime Minister Raila Amolo Odinga, tafadhali give this government a chance. Patia hii serikali muda waanze kufanya kazi. Sasa hizi tuko na shida ya mafuta. Mafuta imeenda juu kwa sababu ya subsidies yenye tulikuwa tumepeana, na hizo subsidies imeleta shida kwa sababu ni watu wachache walikuwa na benefit, walikuwa na kula hiyo pesa. Lakini ukiona it's not helping us in the long run. Na it was a government, he was part of it. He was part of this government yenye tunajaribu sasa kurekebisha makosa mingi ambao walifanya. Na alipokuwa part of that government hakuwa akifanya chochote. Lakini saa hizi wananchi wameamua wanataka serikali mpya, tuone vile tunafanya. Lakini anataka kusema tunataka sasa kufanya maandamano. Maandamano vile my brother alisema hapa ni sawa. In any democracy unaweza fanya maandamano, lakini sio kwa sababu unaona sasa new government has come. Wakati sasa alipokuwa Azimio na alikuwa anaendelea na His Excellency Uhuru Kenyatta, hakuna mtu alitoka kufanya, tulifanya campaign yes, lakini maandamano hakuna. Tulikuwa na amani na tulienda nayo amani. Lakini ningependa kwamba hata akifanya na maandamano asiharibu biashara za wenyewe, watoto waendelee na shule, tuwe na amani. Hata juzi marais kutoka nchi mbalimbali walikuja akapongeza Kenya, wakasema tumefurahi na tuna furaha sana kuona amani ambapo mulipata wakati mulifanya uchaguzi mkaenda vizuri na mkapea. Rais wa Tanzania akasema tulifurahia sana vile Kenya ilienda.
Ndio.
And we want the same peace to continue.
Asante. Asante sana mtazamaji, hivi sasa tunachukua mapumziko mafupi, tutakuwa tunarejea kukufahamisha zaidi kuhusiana na mjadala huu wa mustakabali wa taifa. Endelea kuwa nasi.
Disability is not only limited to physical disorder but also mental issue. From depression,
I was under depression for like 2 years.
bipolar,
Bipolar disorder is a mood disorder.
and even suicidal thoughts.
When I was just about to hang myself, a certain voice just talked to me, and I believe that was God. I tried suicide more than 6 times.
Beyond the Limit has gone beyond its limit to find answers so as to help everyone go through life with ease. Join Muthoni Maina every Saturday at 7:30 p.m. Starting this September at 8:30 p.m. on Tuesday, The Realtor brings it all to perspective. We identify a property, discuss and demonstrate the journey towards ownership.
Professionals who have integrity. And from their catalog, you can easily read that these are professionals who are able to deliver.
Everywhere you go, you have to up your games. You have to go with the trends.
Not forgetting the margins as well as the risks that come along.
The runaway prices of the land.
We are saying that it's something that we can never go without mentioning. Any developer will not go without mentioning price of land.
Don't miss out. Untold Stories.
Karibu tena mtazamaji, tuzidi kukufahamisha kwenye ukumbi wa siasa ambapo tunaangazia masuala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Muhimu zaidi ni uzidi kusema nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook na vilevile kwenye SMS ambao ni 22047, akaunti ya kwangu Joash Onsare, na vilevile kufuatilia mengi zaidi, ingia kwenye tovuti yetu www.tv47.co.ke ili tuzidi kuangazia masuala haya, mustakabali wa taifa. Unaonaje uhalisia wa mambo hivi sasa? Ni vyema utoe maoni yako. Unaonaje uongozi wa Rais William Ruto? Ameanza kazi siku ya pili ndo hii. Maoni yako ni yepi? Na tutayasoma hewani tunavyozidi kusonga mbele. Mtazamaji, wageni niko nao studioni, niko naye Arnold Maliba ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, niko naye Mheshimiwa Titus Lotee kutoka eneo bunge la Kacheliba, na vile vile niko naye Abraham Kirwa kutoka eneo bunge la Mosop ambao wanachanganua masuala haya kuyaweka wazi ili uzidi kuyaelewa ni yepi. Tulikuwa tumeenda mapumziko ukizungumzia swala la hatua ya vinara wa Azimio, wameweza kuliangazia hilo. Ningependa kusikia hisia za Titus Lotee. Wewe ulikuwa unasema kwamba hivi sasa taifa liko ni kama liko nusu nusu. Ukiangalia uchaguzi uliofanywa ambaye ni kinara wa Kenya Kwanza Rais William Ruto aliweza kushinda kwa zaidi ya kura 200,000 na ukasema kwamba hizo ni chache mno. Unadhani kwamba hatua hizi ambazo zinachukuliwa na vinara wa Azimio zinafaa kwa wakati huu?
Kwa hakika tukirudi hapo nyuma kidogo, ukiangalia kura za 2017, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amemshinda kinara wa chama ambacho sasa wakati huo ilikuwa ni NASA kwa zaidi ya kura 1,400,000.
Ndio. NASA. Ndio.
Lakini wao walienda kotini wakijua kwamba wameshindwa na kura zaidi ya milioni 1, na wakati huu kura ambazo Daktari William Ruto amemshinda Raila Odinga ni kura 200,000.
Ndio.
Kwa hivyo inaweza kuwa kwamba kuna hisia kutoka upande wa Azimio kwamba pengine wangelifanya jambo moja ama mbili, ama pengine kura ingehesabiwa tofauti, pengine wao ndio wangekuwa washindi. Kwa hivyo hiyo hisia ni kwa viongozi, lakini pia hisia inafika kwa wale ambao wamepiga kura, wafuasi ambao ni wapiga kura.
Ni wafuasi.
Lakini jambo ambalo mimi ningependa kusema kama Mkenya na pia kama yule ambaye amechaguliwa na Wakenya wakati huu ni kwamba Kenya imesonga mbele. Tukiangalia mwaka 2007, kabla hatujatengeneza katiba ya 2010 ambayo ilikuwa pia inazingatia mambo ambayo yangetokea kama hatungekuwa na katiba mpya.
Ndio.
Pengine watu wangekimbia siku hiyo ambayo matokeo yalikuwa yanatengenezwa, yanatangazwa, pengine watu wangeanza kuchapana. Mimi ningependa kuomba Wakenya wote kwamba hata kama vinara wataitisha watu waende maandamano, maandamano hiwe kulingana na vile katiba inakubali. Maandamano ambayo haiharibu vitu vya watu, maandamano ambayo haiharibu uchumi ya Kenya ama miundo misingi ya nchi ya Kenya. Iwe tu maandamano ambayo watu wanatembea, wanaenda kama ni Uhuru Park, kama ni kwa barabara, waweze kusema mambo yao ambayo yanayowasumbua. Watu wasifike mahali ambapo watu watapigana. Mimi sitapingana na katiba kwamba watu wasikubaliwe kwenda maandamano. Lakini jambo ambalo ningependa kuuliza kila Mkenya ni kwamba wakati unaenda kuandamana, biashara zako, shamba yako, kazi yako inafanywa na nani? Ni vizuri pia kuangalia, kwa sababu sisi wanasiasa sasa tumeanza kazi ya siasa. Wananchi wanatakikana kuendelesha uchumi na familia zao. Kwa hivyo watu wasichukuliwe tu wakakimbia katika barabara kufanya maandamano alafu jioni hawana cha kukula. Kwa sababu ikifanyika hivyo itamaanisha kwamba ndio watu ambao wameenda maandamano wataanza kutafuta mbinu mbadala ya kutafuta jinsi ambavyo wanaweza kukula, jinsi ambavyo wanaweza kuishi na familia zao.
Ndio.
Na wakifanya hivyo tuweza kuona kwamba uchumi utadhorora na mambo ambayo yanaitwa social vice zitakuwa mingi. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kwamba watu waweze kusikiza vinara wao, kwa sababu vinara wao wanaongea sauti ambayo ni yao. Na kama vinara wanasema watu waandamane, waandamane kulingana na katiba. Vinara wakisema wasiandamane, watu wasiandamane. Lakini tusizuie watu kutoandamana ama kuandamana.
Lakini hiwe kulingana na katiba. Lakini yangu kama yule ambaye amechaguliwa ni kuitia watu wangu kwamba wakati huu ni wakati wa kazi.
Ndio. Watu wafanye kazi.
Watu wafanye kazi. Watu wafanye kazi. Kama siasa itakuja, tukutane 2027, tung'ang'ane tena, tukiweza kuchukua ashinde.
Ndio. Wa kushinda ashinde na wa kushindwa ashindwe.
Yeah.
Asante. Bwana Arnold Maliba, najua kuna jambo nataka kusema.
Nilikuwa tu nijibu kwa sababu alikuwa anafanya reaction kwa zile hoja nilizozitoa.
Ndio. Ndio.
Ni vizuri niseme hivi, our constitution is actually premised. Actually ile shina ama uzito wa katiba yetu ni zile tunaita sunshine clauses, kuanzia article 31 kwenda mpaka 30 39. Hapo ndio uzito ama utamu wa hii katiba. Kuna mengi tu mazuri ndani ya hii katiba, lakini uzito kabisa hasa ukizungumzia demokrasia ni hizo sunshine clauses. Part and parcel of that of course ni article 37 ambayo ina uhuru wa watu kuassemble na kupicket na kufanya hizo vitu vingine vyote. Hoja yangu hasa kwa jambo hilo ilikuwa ni kuwa unajua politicians have been marketing the Supreme Court as part and parcel of the election. It's not.
Ndio.
Najua somehow we politicians have marketed. Ukienda huko nje wana market, unaona mpaka mtu ukienda kwenye kura, hata wapiga kura wanaona tutamaliza kupiga kura alafu tutaenda Supreme Court. Alafu somehow they've also come up with an extra Supreme Court mechanism kuwa tutaenda Supreme Court na hata tukipewa ama tusipewe bado kutakuwa na njia nyingine mbadala nje ya katiba. Na hiyo ndio kwangu mimi ninaona ni shida kidogo. Ni sawa wana haki ya kufanya maandamano, picket, as in expression na kusema hayo mambo yote. Lakini unajua ukweli ni kwamba, na hata hawa wanajua kuwa election zinaishia pale kwa polling station. Na hata ukienda kotini, ni mfano ni kama umeibiwa na mtu pesa. Hata ukienda kotini, one time too many you are not going to get what quote and quote will be justice. Mtu atafungwa na labda pesa zako zishaenda.
Ndio.
So have you been restored?
Bado.
Not really. Lakini utasema umepata nini? Umepata justice.
Ndio.
So ni vizuri pia wananchi huko nje wajue kuwa elections end at the ballot.
Ndio.
Any other mechanism is not. Hata ule mtu mwenye anaenda, kuna watu wengi tu wameenda kotini kwa sababu ya kutafuta redress, na ni vizuri if that is going to help people heal ama ku accept. Lakini hapa hata tunaenda kotini, koti inatoa uamuzi, lakini bado hatutosheki. Kwa hivyo now we are looking, tukienda next phase, the truth is that they will say that we are anchoring it in the constitution, but in practice it is actually extra constitutional in that watu wakienda kwenye maandamano, tunajua vile maandamano mara mingi inakuwa ni pressure kidogo kidogo, inaharibu biashara, inafanya hizo vitu. Hamna mtu yeyote ambaye anazuia kwenda kule kwingine, lakini we know how these things go. Also ni lazima tujue kuwa just because something is constitutional doesn't mean that it should be done. For example, wacha nikupatie mfano moja. A state of emergency. Katiba hii yetu inazungumzia state of emergency.
Ndio.
Just because it's constitutional. Sasa William akiamka leo akaona vitu haviendi vizuri, aleta state of emergency, tutampigia makofi na tumwambie ni sawa. So just because something is legal doesn't necessarily mean it's right. And also hata vitu zikikuwa right ziko na timing. Unajua ni vizuri tuseme hivi, amesema kuwa kuna watu ambao wanasikia wamepoteza and nchi imevunjika katikati. Let's say the truth. Kulikuwa na viti 1882 ambazo zilikuwa zinawaniwa. That was the vacancies were only, the vacant positions were only 1882.
Ndio.
Wale watu ambao walijitosa ulingoni kusimamia kwenda kutafuta hiyo kazi walikuwa ni watu 16,000.
Ndio.
So strictly speaking, the losers are only 14,000.
Ndio.
Hatuwezi kulazimisha tuseme kuwa nchi nusu ati kwa hivyo sasa half of the country feels like they are losers. They are not losers. Ni vizuri tujue kuwa huu ni uchaguzi, it's an election and not a war. It's just a competition, not a battle. So si lazima tukuwe na hii lugha ya kusema. Kwangu mimi ninaona ni kama ni kasumba fulani kuendeleza kusema kuwa half of the country lost, half of the country feels left out. Sasa hii serikali ambayo William Ruto anatawala ni serikali ya nani? William Ruto ni rais wa Jamhuri ya Kenya, sio rais wa Kenya Kwanza. Alikuwa kiongozi wa Kenya Kwanza kama bado anatafuta kura.
Lakini alipoapishwa
Kwa sasa yeye, he is the leader of both those who voted for him and those who didn't vote for him. Wahenga walisema asiyekubali kushindwa si mshindani.
mshindani.
Lakini hapa inaendelea na out of being carefulness, ningesema unajua labda kama wahenga wangekuwa watu wa saizi, labda tungesema asiyekubali kushindwa ni Raila, kwa sababu we cannot be in this cycle continuously.
Ndio.
5 times same outcome. Really? No.
Asante.
Yeah.
Naomba mshikilie hapo hivi sasa tuweze kupata taarifa moja hapa, na ni kwamba hivi sasa ama wale magavana ambao walichaguliwa na wale ambao walichaguliwa kwa mara nyingine wanaendelea kukongamana katika kaunti ya Mombasa kwa minajili ya kutafuta viongozi wa baraza la mawaziri, na mwanahabari wetu ambaye ni Flora Limoki ameangazia taarifa hiyo. Mtazamaji, hebu tuipate.
Your Excellency, also allow me to request.
Magavana na manaibu wao waliochaguliwa katika uchaguzi wa mwaka huu wamekongamana katika kaunti ya Mombasa ili kuweka mikakati uongozi wa miaka 5 ijayo. Hafla hiyo imefunguliwa rasmi na naibu wa rais Rigathi Gachagua.
As we begin the journey, we as a new administration look forward to partnering with you to uplift the living standards of the people of Kenya.
How sound is your manifesto? Is it built on your party's manifesto? Is it implementable? Is it a contract with your county population? Is it translatable into CIDP and eventually all other plans and achievable within the 5 years period?
Gachagua amewashtumu maafisa usalama kwa kuwakandamiza magavana wakati wa uchaguzi, huku akisema serikali ya Rais William Ruto haitafanya kazi kwa vitisho.
We have told DCI to go back to Kiambu Road and wait for crimes to be reported there. They have no business in government offices, hovering all over and creating a toxic environment for service delivery. That they cannot send a junior police officer to go and harass and interrogate an elected governor.
Aidha, magavana wanatarajiwa kuchagua mwenyekiti wa muungano wa magavana nchini. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru na wa Kajiado Joseph Ole Lenku wanatarajiwa kumenyana katika kinyang'anyiro hicho. Gachagua amewahimiza magavana hao kumchagua kiongozi pasi na upande anaoegemea kisiasa.
Disregard the various political formations that we had. This coalition versus this one. That is water under the bridge. We are all now elected to serve the people of Kenya.
Azimio la Umoja One Kenya, kando na kuwa tuna wabunge wengi kwa bunge, pia tuna gavana wengi Kenya hii, magavana 24.
C, 6C is removed from office in accordance.
Changamoto zinazokumba serikali zimeangaziwa ikiwemo ufisadi, utumizi mbaya wa mali ya umma na udhamini wa kisiasa. Serikali ya ugatuzi ilianzishwa miaka 10 iliyopita. Flora Limuki, TV47.
Naam, shukran sana Flora. Tumeweza kusikia taarifa hii na tunaona ni uongozi wa kaunti. Nikianza nawe Abraham, ni hatua ambazo zimeanzwa na huwa zipo, ni desturi kwamba baada ya uchaguzi magavana wateue wale viongozi wa baraza la magavana. Labda kwa mtazamo wako, tuko vizuri katika kuhakikisha ule uongozi wa kaunti unaoana vizuri na ule wa kitaifa?
Asante sana Josh. Kwa kusema kweli, uongozi wa makaunti wakifanya kazi pamoja na uongozi wa taifa, ni hapo sasa ndio unaona maendeleo itaendelea.
Ndio.
Na nina furaha sana kwa sababu kila mwaka magavana wanakutana wapange vile watafanya kazi, vile kama sasa wanaenda kutafuta nani atakuwa chairman ya Council of Governors, kwa sababu wanataka kupanga kazi.
Ndio.
Na unasikia naibu wa rais alisema wakati wa campaign imeisha, sasa ni kufanya kazi. Sasa wanataka kutafuta watu ambao watafanya kazi pamoja. Unajua ukatuzi ilileta vitendo mpaka ifike kwa macounties. So ukatuzi imesaidia sana wa Kenya. You see, a lot of development which used to be in the national government is what now is in the counties. So I'm very excited because one of the things ambao William Samoei Ruto wakati alikuwa anafanya campaign alisema ya kwamba lazima turudi mpaka kwa county. Hii pesa ya Hustler Fund will be handled at the county level. Mpaka sasa hiyo pesa ifike kwa mwananchi. Hiyo 50 billion ambao wanasema itatolewa na itakuja, itaenda through counties. Na counties itaenda mpaka wards. Ikifika kwa ward utaipata sasa, MCA ata identify hao watu wa mama mboga, bodaboda, wale vijana wanataka kuanzia biashara. So itakuwa ikifanya kazi vizuri. So counties are truly made the work of development a lot easier. Shida ambazo ziko katika makaunti ni pending bills, which I hope that this government is going to address those issues, kwa sababu kuna watu wengi sana wamefunga biashara zao kwa sababu ya pending bills.
Ndio.
Ukienda kwa county unapata mtu amefanya kazi miaka 3 imepita, miaka 4 imepita, lakini hajalipwa. Na ukiuliza county shida ni nini, wanakuambia hatujalipwa, hatujapewa pesa kutoka kwa national government. So I want to believe that the national government and the county government are going to iron out their issues.
Wakisha iron those issues, now the governing will be a lot easier. Na two things, wawache mambo ya vita. Hakuna hacha wabunge wapikane na governor, wa governor wapikane sijui na senator. Yani kama tunataka maendeleo, watu waamue tufanye maendeleo, governor afanye kazi yake, senator afanye kazi yake, even though governor ni oversight, kuhakikisha kwamba mambo na vitendo na maendeleo ya county inaendelea vizuri, na governor anafanya kazi yake vizuri. Ma MCAs wafanye kazi yao kwa assembly, wahakikishe kwamba maendeleo imefika kwa mwananchi. So I think it will be a good beginning, and I think this is a good beginning as they are saying they are going to choose the chairman of the Council of Governors ndio waanze kazi. We look forward to another 5 years of great development. The last 5 years kweli tuliona maendeleo. The last 10 years tumeona since the county government came into place imefanya kazi mzuri, and I support the devolution. Ugatuzi I truly truly support, kwa sababu unasikia, ukienda chini unasikia maendeleo imekuja kwa sababu ya devolution.
Ndio.
So I want to believe that we are going to see a different Kenya as we move forward. Tutaona maendeleo, na I don't think Kenyans are going to go back to demonstration, fighting na hizi vitu zingine.
Ndio.
Hatutaona vitu kama hivi.
Asante. Tusikize kauli yako Mheshimiwa Lotee kuhusiana na hili.
Kauli yangu kabla sijakuja mahali ambapo tunaongea mambo ya kaunti, ningependa kurudi kwa mchanganuzi wa kisiasa ambaye yuko hapa na pamoja na sisi.
Ndio.
Amesema kwamba niliposema kwamba nchi hii imegawanyika mara mbili ni makosa. Nataka kumwambia kwamba IEBC pamoja na Wakenya hawahesabu wale ambao walisimama wakaanguka.
Ndio.
Wanahesabu watu ambao walipiga kura.
Ndio.
200,000 kati ya yule ambaye ameshinda na yule hakushinda ndio inaangaliwa. Kama si hivyo basi kila mtu anaweza kusimama tukasema kwamba wamechagua watu 1800 na Wakenya milioni 47 walisimama, kwa hivyo Kenya haijagawanyika.
Ndio.
Wanaangalia wale ambao walipiga kura. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tumesikia Kalonzo Musyoka akisema kwamba governors wa Azimio ni 24 na 4.
Na wanne, ndio.
Magavana wote ni 47.
Ndio.
Ukienda katika bunge, wale ambao ni wa Azimio katika bunge kabla hawajaanza kuama wengine, kwa sababu wengine wamehama, watu wanaangalia mahali ambapo roho zao ziko.
Ndio.
Wale ambao wamechaguliwa kwa tikiti za Azimio ni wengi kushinda wale ambao wamechaguliwa na tikiti za Kenya Kwanza.
Ndio.
Kwa hivyo ni vizuri tuseme kwa hakika kwamba nchi hii umegawanyika katikati. Ni vizuri kusema, tusiangalie wale ambao walisimama, kwa sababu mtu mwingine anaweza kusema tu nasimama na hata pengine jina lake halijui inaandikwa vipi. Jambo la pili, mambo ya devolution. Katiba hii yetu imetoa kitu ambayo tunaita Intergovernmental Relations Committee, ambayo inaangalia kazi ambayo inafanywa na serikali za kaunti na serikali kuu.
Ndio.
Tumeona wakati wa kwanza, na ninaongea kama yule mmoja ambaye alikuwa naibu gavana katika ugatuzi wa kwanza. Mara ya kwanza serikali kuu ilikuwa inafanya kazi 2013-17. Ilikuwa inahakikisha kwamba fedha zinafika kwa kaunti wakati unafaa na kaunti ingeweza kufanya kazi. Lakini wakati huu ambao ulifuata ni kama kwamba tulichukua loni nyingi kutoka nchi za nje, tukaweza kuwa tunapeana fedha kidogo kidogo kwa counties.
Ndio.
Ndio maana counties zikafika mahali ambapo hawawezi kulipa madeni zao. Ndio maana tunapata hizi ambazo tunaziita pending bill ambayo mwenzangu amesema inaendelea kuongezeka. Na tukiendelea hivi na pending bill, serikali hii ya 2017 22 22 27 isipoweza kushughulika na pending bill, najua kwamba gatuzi itakuwa na shida kubwa. Kwa hivyo jambo la kwanza, na nashukuru Rais William Ruto amesema kwamba kwa siku 100 za kwanza atahakikisha kwamba fedha zinaenda kwa kaunti wakati ambao unafaa.
Ndio.
Hiyo ikiwezekana, basi itakuwa ni vizuri kwamba tuone kwamba tunalipa pending bills, kwamba chumi za kaunti zinaendelea vizuri. Lakini jambo moja ambalo ningependa pia kusema ili Wakenya pia waweze kusikia, chairman wa Governors Council ana umuhimu mkubwa sana jinsi ambavyo serikali kuu na serikali za kaunti zinafanya. Tuliona wakati ambapo rais ambaye yuko kitini akikuwa rafiki, kwa sababu inafika pia inaangalia urafiki ambao unaleta uhusiano mzuri kati ya chairman ama mwenyekiti wa
Baraza la ndio.
baraza la magavana. Wakikuwa anafanya kazi vizuri, tunaona kwamba serikali kuu inafanya kupeana pesa haraka haraka kwa counties. Lakini wakiwa na Mahusiano ambayo si nzuri kama vile tulivyoona kwa hizi miaka ambazo zimepita, serikali za kaunti zinaendelea kuumia. Kwa hivyo mimi ningewaarifu wale ambao ni magavana, wakati wanachagua yule ambayo ni chairman ama mwenyekiti wao, waangalie sana sana pia uhusiano kati ya yule ambaye atakuwa mwenyekiti wao na serikali kuu, aswa rais wa nchi hii.
Wa serikali kuu. Ndio.
Kwa hivyo itakuwa ni vizuri sana tuwe na watu ambao wanaweza fanya kazi kwa pamoja ili kaunti zetu ziende vizuri. Otherwise wakichukua mtu yoyote kwa sababu ana jina nzuri, inaweza kuwa kwamba tutaona ugatuzi ukiumia tena. Lakini kwa vile nimeona manifesto ya serikali hii ya Kenya Kwanza, jambo moja ambalo niliangalia kwa umuhimu sana kwa makini ni kwamba watafanya kazi aje na counties. Na nimeona kwamba wamesema fedha za counties zitaenda wakati ambao unafaa. Na hilo ni jambo la muhimu sana.
Asante. Titus, nataka nikuregeshe nyuma kidogo. Ulikuwa umezungumzia kwamba taifa hili ndio liko na makundi mawili. Ndio uchaguzi umekamilika. Nataka unipe suluhisho, umpe yule suluhisho yule Mkenya ambaye yuko nyumbani. Tumemaliza mchakato wa uchaguzi. Ndio Azimio walikuwa na hizo kura, walikuwa wameshindwa na kura 200,000 na sasa Wakenya wafanye nini ili tusonge mbele? Nataka kusikia kwa sekunde 30.
Jambo la kwanza ni Wakenya waweze kufanya kazi kama Mkenya.
Ndio.
Mtu yeyote Mkenya afanye biashara zake.
Ndio.
Tusitegemee serikali. Tumeona Wakenya kitu ikitendeka serikali saidia. Nataka tutoke katika hii mentality ya kusema serikali saidia.
Ndio.
Ya pili, tukubaliane na serikali ambayo imechaguliwa, the government of the day.
Ndio.
Ile serikali imechaguliwa, ni lazima tufanye kazi na serikali ile. Kama vile alivyosema gavana wa Siaya kwamba hatukukubaliana na matokeo, lakini kwa hakika serikali imekuja, tufanye kazi na serikali.
Tufanye kazi. Asante.
Kwa hivyo hilo ndilo itafanya nchi hii kwenda mbele.
Asante. Bwana Arnold Maliba, tumeona viongozi wale magavana wako Mombasa wanafanya ule uchaguzi wa kutafuta viongozi wao. Naibu Rais Rigathi Gachagua ashafika kule, amezungumza nao kwa sababu siasa ikosi. Utasikia kwamba akisema kwamba katika serikali iliyopita kulikuwa na kukandamizwa kwingi. Mtazamo wako ni upi?
Nadhani sisi wote kama unajua, mimi nilizaliwa Jumamosi, lakini sio Jumamosi iliyopita.
Ndio.
So kwa hivyo kama ulikuwepo miaka ambayo imepita hii mitano, ungeweza kuweka statement yake in context. So muktadha wa hiyo statement ni kuwa the last regime really tried to politicize the fight against corruption.
Ndio.
One of the reasons kwa nini hatuja make progress vizuri sana ni kwa sababu unajua mimi mfano nina kesi kama ya CDF, National Government CDF.
Ndio.
Lakini mradi tu niko na sifu serikali ya siku, hamna mtu ataniuliza swali. Siku ile ambayo nitaona kuna jambo lile lenye naweza kucriticize, basi then file inapatikana alafu naonyeshwa. Kwa hivyo unatisha, unaambiwa sasa tuna kumanage.
Ni kama unatishiwa.
So unapata hiyo kumanage kidogo iliharibu. So vizuri tukiweka kwenye hiyo dondo hilo kwenye muktadha wake, unaweza kuelewa kabisa.
Ndio.
Lakini ni vizuri niseme hivi kidogo, shida za counties kupata pesa kama zimechelewa hasa sio kisiasa tu, na sidhani hasa tuwe at this particular point we are going into the next phase, the third phase of working under the Constitution 2010. Tukue bado tunaomba watu wachague ili yule ambaye ataweza kufanya kazi na rais akuwe ni mtu mwenye wanaelewana ama watafurahishana. As in, we cannot allow the management of public affairs to actually be subject of sentiments and whims. Atikuwa sasa tutafute ule mtu mwenye anaelewana na William Ruto, na tusipompata itakuwa vigumu sana. Unajua, our systems must work and we should not surrender to whims.
Ndio.
Hii magavana wanapokaa na kumchagua kiongozi wao, wachague yule mtu mwenye yuko competent. Kwa sababu a leader is just three things. You have to be competent, you have got to have character, and you have to have care or empathy. So tukienda kwa hii mambo ingine, of course ni vizuri watu wachague, lakini unajua we are limiting their choice, na hata hiyo pia tunadhuru demokrasia. Lakini shida hasa kubwa kwa nini pesa zetu hazifiki mapema imekuwa, let's also talk about the truth. We are broke as a country. Tumeishiwa kwa sababu have you realized that KRA imekuwa ikiexceed collections na target zao, lakini somehow bado hatujalipa. Na unajua haya pending bills is actually 500 billion, that is a half a trillion. Kitu cha kwanza ni lazima ujue tunahujumu biashara kwa sababu hizi ni pesa za watu zimewekwa kwenye kazi, hazipati interest, there is no interest.
Hazirudishwi hivi karibuni, zimeharibu biashara za watu, zimekandamiza uchumi.
Ndio.
Kwa hivyo we are not doing very well. That also speaks about the state of our, or rather the health of our economy. Haiko vizuri sana.
Ndio.
Kwanza tunalipa madeni ambayo ni mengi, amezungumzia hayo mheshimiwa. Lakini pia kuna shida ya fiscal discipline. Mfano, yeye alikuwa naibu gavana, atakwambia kuwa kabla utumie pesa yote unatengeneza CIDP. Kuna plans kadhaa karibu 5, kuna sectoral plans, kuna ADP, that is the annual development plan, kuna mpaka na spatial plans, na kuna moja hapo nimesahau, this should be 5. Hizi zote ni plans za kuweza kukuhakikisha. Na kwa nini tunafanya bajeti na kuplan? Ili so that ujue natarajia pesa hii na nitatumia pesa hivi.
Ndio.
Ukiangalia kuwa kwa hizi kaunti zote 45 utapata kama Mombasa mfano ilionyesha kuwa iko na pending bills nyingi sana kwa kaunti, na unapata pahali pengine kama Makueni pending bills zake zilikuwa milioni 4. Wengine wana mabilioni, yeye alikuwa na milioni 4 wakati ule anatoka 4 million.
Ndio.
So kidogo there is a problem with fiscal discipline, at least the way watu wamekuwa wakifanya huko kwingine. Unapeana kazi, unajua vizuri unatarajia hivi. Of course pia treasury imechelewa kuleta pesa.
Ndio.
Lakini kuna sometimes watu wali overcommit. Na control of budget pia hajafanya kazi nzuri sana. I know devolution bado ni changa na bado haijakita mizizi. Some of these ni ile quote and quote unaweza kusema ni teething problems. So unaweza kucompare na kucontrast zile counties ambazo zimefanya vizuri na zile ambazo kidogo zililemewa. Of course kuna zile counties zenye zili inherit deni kubwa kama Nairobi mfano.
Ndio.
Lakini ukiangalia Nairobi hata pending bill zake hazitoshani na za Mombasa kwa mfano.
Ndio.
So pia hiyo management kidogo, hiyo competence, tukisonga polepole labda tutafika pahali ambapo kitu cha kwanza we need to review our public finance management framework.
Ndio.
Kidogo unaweza mfano tu wacha nikupatie, unaweza pata milioni 100 lakini kuabsorb hizo pesa, the roadblocks na zile vitu zingine zimewekwa hapo, unapata inakuwa ni vigumu sana. Na wakati mwingine pia unapata kuwa ungependa kufanya kitu ambacho kinafanana na manifesto yako, uingize kwa CIDP na ufanye kazi as in you escalate mpaka kwa ADP na uweze kutekeleza. Lakini unapata kuwa maono yako na zile shida za counties zote ni tofauti.
Ndio.
Lakini framework yetu is not very vibrant, is not flexible, for example, to accommodate different counties. Kuna watu wale wenye their problems are still very basic.
Ndio.
Kuna watu wengine shida zao kama Nairobi mfano, shida ni tofauti kidogo. Lakini unapata hii framework ya kuspend pesa ndio unapata bado kuna wale watu wengine wako pahali penye tupo saizi, especially kwa pending bills, kwa sababu ya framework yenye kidogo sitaki kusema inakandamiza, lakini iko rigid sana. Sijui kama kuna neno equivalent ya rigid. So we also need to look at that. I'm hoping that Parliament will look at that na iangalie vile tunaweza kufanya nini kusonga mbele.
Asante, naomba mshikilie hapo nisome jumbe za watazamaji wetu hapa. Anasema anaitwa Kipto Titus, anasema ukumbi wa siasa, anasema hashtag Pius Sikuku, anasema following keenly from Kitale. Mwingine hapa anasema kwamba anasema Tolo don't, nani anaitwa Telo hapa, don't betray us mheshimiwa, sijui nani anaitwa Telo ni wewe Lotee.
Yeah, mimi AKA Telo.
Kuna ambaye anakufuatilia hapa kwa sana. Tutakuwa nasoma jumbe zingine mtazamaji. Hivi sasa tukimbie kwenye mapumziko mafupi, turudi na mengi zaidi.
You are watching TV47, the home of untold stories.
Tricent School of Medical Health Science and Technology is a premier training institute for market-driven courses. With state-of-the-art facilities, competent and dedicated members of staff, and linkages with the medical industry, you are assured of a bright future when you study with us. Enroll today in our campuses at Juja, Nairobi West, Kisumu, and Homa Bay.
Sonadol Extra imetengenezwa kwa njia spesheli kupambana haraka na maumivu ya kichwa, mwili na hata meno. Sonadol Extra, hakika. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari.
Do you aspire to acquire knowledge and skills relevant to the job market and entrepreneurship? Join us at KIPS Technical College, one of the largest KNEC examination centers in Kenya and the premier tertiary institution established and mandated to operate by TVET Authority. We lead when it comes to offering high-quality technical and professional training and bringing out the best in our students. Our ultra-modern learning facilities, Highly qualified and experienced lecturers, attachment liaison office, counseling office make us the preferred choice. Limited HELB loans are available to students. Our intake is ongoing for full-time, evening and online classes. Join us today and experience the KIPS difference. KIPS Technical College, your sure path to success.
Aren't you excited for the channel?
Disability is not only limited to physical disorder but also mental issue. From depression,
I was under depression for like 2 years.
bipolar,
Bipolar disorder is a mood disorder.
and even suicidal thoughts.
When I was just about to hang myself, a certain voice just talked to me, and I believe that was God. I tried suicide more than 6 times.
Beyond the Limit has gone beyond its limit to find answers so as to help everyone go through life with ease. Join Muthoni Maina every Saturday at 7:30 p.m. Starting this September at 8:30 p.m. on Tuesday, The Realtor brings it all to perspective. We identify a property, discuss and demonstrate the journey towards ownership.
Professionals who have integrity, and from their catalog you can easily read that these are professionals who are able to deliver.
Everywhere you go, you have to up your games. You have to go with the trends.
Not forgetting the margins as well as the risks that come along.
The runaway prices of the land. We are saying that it's something that we can never go without mentioning. Any developer will not go without mentioning price of land.
Don't miss out. Do you want the latest news on farming? We've got the WikiLeaks for you. Get it? No? Well, okay. Every week, we give you insights on different farms from crop farming to animal keeping.
They're very hardy, hardy insects, yeah? The larvae is a very hardy insect.
We look forward to having an optimum production in maybe about 5 years. Yes. Yeah.
So we plant every week and we harvest every week.
Join Violet Njoki every Sunday at 6:30 p.m. as we skooma the wiki.
It's not all the time you have to weed your farm. Sometimes it's of benefit.
Starting this September at 8:30 p.m.
Hi and welcome to The Grind. My name is Violet Njoki.
We continue to provide the platform that aims to inform and educate on business-related matter. We are here to ask all the relevant questions on your behalf
When it comes to a catering business, do you need licenses?
Yeah, a lot of it.
and inform you what is happening in the business arena. Be sure to stay tuned.
All week, you look forward to the weekend.
And we are here to help you make the most of it.
Catch me, Karen Karimi, on Friday.
And with me, Muthoni Maina, on the weekend.
Sasa nataka niwaambie Wakenya, kwa sababu in any democracy there is always a winner na kuna loser. Kuna yule mwenye amepata kuwa namba moja hata kukimbia kwa races. Kuna yule namba moja, namba mbili, namba tatu. Na ukisha kuwa namba moja, hakuna kusema yule namba mbili angekuwa namba moja. Yes, lakini effort yake imefanya hivyo. So I want to believe that democracy ya Kenya inaendelea kukua. Na mahali tumefika, tumepita hapo, kwa sababu tukisha kuwa kusema okay, Rais wa Kenya wa saizi ni William Samoei Ruto. Sisi wote tunasimama, tuna support William mpaka miaka 5 ishe.
Lakini Abraham, tumefika hapo kweli? Kwa sababu ukiangalia kwamba hivi sasa, ukiangalia katika taifa letu la Kenya, unapata kwamba ile spirit ya kusonga mbele bado haijakomaa kiasi kwamba, kwa sababu unajua kwamba hata ukiingia kwenye vyombo vya habari, ukiingia kwenye kampuni mbalimbali pale kwenye boardroom, utasikia kwamba mwenzako anakwazwa sana, anasema kwamba mimi nilikuwa mfuasi sugu wa Azimio lakini naumia. Unadhani kwamba tufanye nini ndio tusonge mbele kwa pamoja basi?
Na ni hivyo. Asante sana Josh, kwa sababu mi najua kuna wengi kweli bado wanasikia kwa roho yao kwamba maybe iliibiwa, maybe tungekuwa sisi, ingekuwa sisi, lakini lazima, it's part of growing, it's part of democracy.
Ndio. Ndio.
Itafika kiwango ambao tutakuja kukubali, lakini nataka niwaongeleshe wa Kenya. For us to move forward, lazima tukubali kwamba tutakuwa na mshindani na yule alishindwa, na lazima tukubaliane kwamba nchi yetu ndio iende mbele, ni lazima tukuje pamoja kama Wakenya.
Ndio. Ndio.
Na lazima tufike kiwango ambapo lazima tukubaliane kwamba kupiga kura na kuishi pamoja ni two different things.
Ndio.
Lazima tupige kura na tujua kwamba my neighbor, yule mtu tunaishi na yeye, akishinda ama asiposhinda ataendelea kuwa neighbor wangu. Yule jamaa tunafanya biashara na yeye, nikishindwa ama nishinde ama akiwa na pati ingine, lazima tuendelee kufanya biashara. Tukubali kwamba hizi zote isikuje ikaleta utofauti kati yetu, na tukubaliane ya kwamba lazima tushikane mkono kama Wakenya ndio tuendelee pamoja, tuendeleze umoja wa nchi.
Asante. Kwa sababu umekula muda hapo, ningependa kujua hivi sasa tuko na wabunge wapya bungeni na wengi wao ni chipukizi. Nakupa sekunda 45, unadhani kwamba ni hatua nzuri taifa linachukua?
Ni kitu nzuri sana hapo, kwa sababu there's always a new blood ndio inaleta vitu mpya.
Ndio.
Na hii bunge ya the 13 parliament, I can tell you, wale mpya na wale ambao walirudi ni almost 50-50.
Ndio.
It's almost 50-50. Ingawaje Wakenya wengi walikuwa wanataka kuleta wote mpya, lakini ni kitu nzuri kwa sababu Wakenya wanataka to try new people, walete watu wapya wajaribu. Kama sisi, ni mara yangu ya kwanza kuja bunge na nina mpango ya kutetea watu wa Mosop.
Ndio.
Nina mpango ya kusaidia watu wa Mosop kama vijana ambao hawana kazi, kutuma watu au watoto nje na kusaidia wale ambao hawajiwezi.
Ndio.
Na ukikaa sana kwa kiti kwa muda mrefu unaanza kuwa very comfortable, you have no new ideas, new things. Kama leo tulikuwa na mkutano na wajumbe wengi kutoka Rift Valley, wengine ambao wako hapya na wale ambao wamekaa sana kwa, wale walirudi maybe third term, fourth term, na you could see there was clashing. Wale mpya wanataka vitu vifanywe haraka, alafu kala wengine wanasema tuliza boli, tufanye pole pole kwa sababu tumekuwa hapa, tunajua vile mambo inaenda.
Wako na tajriba.
Lakini sisi tukikuja tunasema hey, tunataka mambo ifanyike, na kesho tunaenda, kuna retreat kesho tunaenda na wabunge wote wa Kenya Kwanza, ndio sasa tuanze kupanga sasa vile mambo ita.
Mbio mbio.
Na nafikiria tukifika huko tutaonyeshwa vitu vingi ambapo bunge inafanywa vitu hivi na hivi na hivi.
Asante.
Lakini najua kwamba the new people were coming, the new members were coming, are going to bring a new dimension and a new difference.
Pia msisahau watu wa Azimio pia. Lotee, sijui kauli yako ni ipi kuhusu viongozi chipukizi? We ni chipukizi bado?
Nakubaliana na mwenzangu hapa kwamba bunge la 13 ina karibu 50-50 kwa viwango ambao walichaguliwa.
Ndio.
Kwa ratiba ya bunge nimeona kwamba wabunge 100, 200 ni wale ambao wamekuwa kwa bunge, wengine wamekuwa hata zaidi ya mara 5, na wabunge zaidi ya 150 ni wabunge wapya, wengi ni chipukizi.
Ndio. Na wengi ni chipukizi. Ndio.
Inamaanisha kwamba Wakenya wameanza kuchenuka, na ningependa kusema kwamba pengine kama haingekuwa kwamba wale ambao wamekuwa bungeni kwa muda wamepewa usaidizi mkubwa, pengine tungekuwa na wengi ambao ni wapya kuliko wengi ambao wako wamerudia mara ya pili.
Ndio. Ndio.
Kwa nini nasema hivyo? Umekuta kwamba yule ambaye ni mbunge sasa kama mimi ninapewa miradi ya serikali ambayo anaweza fanya, na wakati wa kampeni natumia mradi ile kujiuza na kusema kwamba nimefanya. Ninapewa fedha, ninapewa kufanya kazi ya serikali mpaka siku ya mwisho, na mshahara na pengine hata magari. Yule ambaye anatoka nje, haswa wale ambao ni chipukizi, inabidi kwamba wajifute kazi miezi 6 kabla.
Ndio.
Inabidi kwamba hawana kitu ya kuonyesha watu kwa sababu hawajapewa nafasi kama ile.
Ndio.
Inabidi kwamba hawana fedha hizi ambazo ni za CDF. Kwa hivyo ukiona kwamba yule amechaguliwa kutoka nje, wale chipukizi wamechaguliwa, inamaanisha Wakenya wameamua.
Na tunaelekea kwenye
Na tunaelekea kwamba miaka ambazo zinakuja, pengine mbunge wa 14, bunge la 15 ama la 16, tutaona chipukizi wengi wakija, tutaona Wakenya wengi wakisema wanataka watu wapya.
ndio.
Damu mpya katika bunge la Kenya inatakikana. Kwa sababu kuna wale ambao wanachaguliwa hawasikiki katika bunge, hawaongei katika bunge, hawafanyi majukumu la bunge katika bunge, wanakuja kuchunga biashara zao. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba mambo ambayo yanatendeka wakati huu ni mambo mazuri sana, na ningeomba Wakenya wahakikishe kwamba wabunge wapya wanaendelea kuja kila wakati ili tupate mawazo mapya.
Asante.
Lakini yule ambao pengine anaweza kufanya kazi yake kama mbunge anaweza arudishwe.
Arudishwe. Asante.
Yule ambao hawezi, hata kama ana pesa ya kuweza kununua watu, atupiliwe mbali, afanye biashara zake na pesa zake.
Asante. Mchanganuzi wa maswala ya kisiasa, najua unaliweka kwenye tathmini. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na hatua hii ambayo hivi sasa Wakenya wamechukua?
Kitu cha kwanza ni lazima tushukuru Wakenya kwa sababu for the first time at least in the last 20 years wamejaribu kubalance choice yao. Otherwise ukiangalia hesabu mara mingi inakuwaga 67% of MPs, there is normally what we call 67% attrition. At least 67% wao huenda nyumbani, hata wanaweza kurudi baadaye, lakini wao huenda nyumbani. So wakati ukiangalia is almost 50-50, that's about 47, 53%, ambayo ni balance nzuri sana especially for continuity. Lakini ni vizuri pia tutaje hivi kuwa kitu kimoja kimekuwa kikitendeka kwa hii election, kuwa it's a generational handover. I'm so sure nikiangalia hawa watu wote labda wachache sana kwa hii panel walizaliwa after 1978. Most of them look like they are millennials. Na ukiangalia, so there is a generational handover.
Naona Lotee akitingiza kichwa, yuko kwa hiyo bracket. Ndio.
Ukiangalia hata wale watu ambao wamesimama kama mji wa Nairobi kwa sasa unaongozwa na millennial. Kina Murkomen, those are our firstborns kwa millennials.
Ndio.
It's actually a generational handover kutoka kwa generation moja hadi nyingine. So by the time tunaenda the next cycle of election, fully almost 80% of all leaders watakuwa millennials.
Ndio. Ndio.
So hiyo pia lazima tu appreciate kuwa sio kuwa tatu ni watu chipukizi pia. Pia kuna ile unaita demographic imperative. Wakati ule unajua hiyo conveyor belt huwa inasonga tu. Wazee wanatoka nje alafu vijana wanaingia. Kwa sasa unajua kama millennials kama mimi na yeye, we must stop thinking that we are the youth of this country.
Ndio.
We are now the people of this country. Unakumbuka kama sisi wadogo tulikuwa tunasema the children of Israel fought the Amalekites, the children of Israel did everything. And then tukikuwa wakubwa kiasi tukauliza, where were the adults of Israel?
Ndio.
So wakati huu pia sasa millennials must start understanding that they are no longer the young people of this country but the people of this country.
Ndio.
Kwa sababu nyuma yao kuna ile generation inaitwa Generation Z. Is almost the same population size number na millennials.
Ndio.
The only thing is ni kuwa wengi wao bado hawajafika age of majority, but at least 3 million of them wako kwa age of majority. So saizi ni generation ina change. Unapata ni sasa ni sisi tu. Ndio mtu alisema juzi, it doesn't matter whatever side of government you are in, lakini to hope and wish that this government fails, especially kama you are between 30 and 45 years, these are your prime years. Na hii miaka 10 kwa sababu kama umeangalia mtindo na mkondo wa siasa ni kuwa itakuwa vigumu sana kumtoa William Ruto 2027.
Ndio.
Saizi amepeana tu example ya MP. Imekuwa vigumu kumtoa MP kwa sababu ana CDF for example, wacha niseme tu an average of 100 million. Ukitoa hata cheki ya shilingi 5,000 kusaidia mtu kama ni fees ama matanga, watu hawajui hiyo ni CDF, wanasema ni mheshimiwa fulani amefanya nini, amepeana. Kwa hivyo mgeni yule mwingine anakuja kubishana na yeye itakuwa vigumu sana because wanasema so and so we know, lakini sasa wewe na wewe ni nini utatuonyesha? Yeah.
Asante Maliba, nikupe sekunde 30 kauli yako ya mwisho.
Kauli yangu ya mwisho ni kuwa ni lazima kila kitu kiwe na mwisho wake.
Ndio.
We cannot have a continuous electoral process. Na ni vizuri niseme hivi, koti, hata Supreme Court, hiyo ni koti ya High Court ya wale ambao wanaenda kwa elections hizi zingine zile zenye sio za urais, ni kuwa kura zo huishia pale kwa polling station. That is why kwa ile Maina Kiai kesi inasema kuwa the results at the polling station are final.
Asante.
Marketing courts as an option or a continuation of election is wrong. Hata Supreme Court hapana. Na hizi vitu zingine zote we must be at a place pale penye tunaruhusu hawa viongozi wafanye nini, wafanye kazi yao, itatufaidi sisi kama nchi.
Asante. Lotee, sekunde 20.
Siasa imeisha, kazi imeanza, tumepata rais. Tulikubaliana nayo ama tukubaliana nayo, tuko na rais.
Asante.
Lazima tufanye kazi na rais ambayo yuko na serikali ambayo iko. Tukiwa ni wapinzani, Tuweze kuweka serikali katika miguu zao wafanye kazi kwa Wakenya.
Asante. Shukran.
Asante sana Josh. Nataka niseme Kenya, we have another chance.
Ndio.
Tuko na nafasi ya kufanya kazi na kuonyesha the rest of the world that Kenyans, we are hardworking. Na opportunity has been given to us. Wakati wa siasa imeisha. Sasa ni kufanya kazi na tuende mbele. Na leo nataka nishukuru sana watu wa Mosop kwa opportunity ambao wamenipa. Tutafanya kazi pamoja.
Asante.
We have a new beginning. Tutaendelea pamoja vizuri.
Shukran sana. Mtazamaji, nimekuwa na viongozi na vilevile wachanganuzi wa masuala haya ya kisiasa na vilevile viongozi wa kisiasa haswa, nikiwa naye Arnold Maliba, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, Titus Lotee, mbunge wa Kacheliba, asante sana, na vilevile Abraham Kirwa kutoka eneo bunge la Mosop, kaunti ya Nandi. Mtazamaji, ndo tumetamatisha kipindi hiki cha Ukumbi wa Siasa. Tutaendeleza wakati mwingine masuala ambayo yanakuhusu kwa